Rahmani Rahim. Alhamdulillahi alladhi allama al-insana ma lam ya'lam, thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqih Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Tayyib. Ayatuha talibatu, hana waqtu darsina al-lugha al-arabiyya huna fi al-markaz al-ijtimai al-mawjuda fi hayy Kidoti Zanzibar. Fa ahlan wa sahlan wa marhaba كي نتعلم اللغة العربية. لكن قبل بداية درسنا لهذا اليوم، lakini kabla kuanza darsa yetu ya leo hii, أولا نفتتح درسنا هذا بالتعرف. Tutaifungua darsa yetu kwa kujitambulisha. Sataati minkunna ay sataati fil amam kullu wahidatin minkunna kay tata'arrafa nafsaha باختصار شديد أي للتعرف. فأهلا وسهلا ومرحبا. Inshallah kila mtu atakuja kujitambulisha kwa ufupi kabisa ili tupate kuendelea na darasa. Fa ahlan wa sahlan wa marhaba bi sautin ali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakaftu amamakum liataarafa nafsi fikum. Ismi Nachumu binti Ali bin Saidi, ana min Kidoti wa umri alana 33 sana. Jiitu huna liataallama lughatan arabia wa sarfa wa nahau wa ila huna. Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran. Mpe yani anayekufuata tena kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Wakaftu amamakum biatarafa nafsi fikum. Ismi Nezuma binti Simai, ana min Kidoti wa umri alana 44 sanata. Jitu huna liataallama lughata alarabia wa ghairaha.
إن شاء الله.
Assalam.
شكرا وجزاك الله خيرا. جزاك الله خيرا. نعم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wakaftu amama kunna litaarafa nafsi kunna. Ismi Mkasi binti Machano, ana min Kidoti. Jiitu huna litaallama lughata alarabia wa ghairaha wa ila huna. Salam.
إن شاء الله. شكرا جزاك الله خيرا. الأخرى عندنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waqaftu amamakum liatarafa nafsi fikum. Ana tilmidhatu ismi Kijakazi binti Ali bin Haji, wulitu fi qaryati Kikokwe min Tazari, wa aishu fi qaryati Kidoti maa zauji wa waladi.
نعم نعم.
Ataallamu lughata alarabia fi madrasati Markaz Kidoti. Wa ila huna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا جزاك الله خيرا. الأخرى بسرعة. الأخرى بسرعة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wakaftu amamakum liataarafa nafsi fikum. Ismi Mavua bin Sele binti Msina. Jitu huna liataallama lughatul arabia wa ghairaha wa ila huna wa hadha salamu.
شكرا جزاك الله خيرا. الأخرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waqaftu amamakum liataarafa nafsi fikum.
نعم.
Ismi Hadia, ana min Kidoti. Jitu huna liataallama lughata alarabia wa ghairaha wa ila huna. Assalamu alaikum warahmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله. شكرا جزاك الله خيرا. الأخرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Waqaftu amamakum liatarafa nafsi fi kuna.
Ismu Fatuma, ana min Gamba. Jiitu huna liataallama lughata al-arabia wa ghairaha.
Inshallah, shukran jazakallahu khairan. Ukhra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salamu wa rahmatullahi.
Waqaftu amamakum liata'arrafa nafsi fikum. Ismi Aisha, ana min Mkwajuni, jitu huna liata'allama lughata al-arabiyya wa nahwu wa sarf wa ghairaha wa ilahunna wa hadha. Assalamu alaikum wal afwa minkum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran jazakallahu khairan. هل انتهت؟ ومشى إن شاء الله. الآن إن شاء الله ندخل مباشرة في درسنا لهذا اليوم، وكما هي العادة نكرر مع كلكم. بسم الله الرحمن الرحيم. لغة اللاد، الكلمات وأضدادها. الكلمات وأضدادها. ركب، نزل، ركب، نزل، علم، جهل، علم، جهل، فتح، غلق، فتح، غلق، داوم، انقطع، توقف، داوم، انقطع، توقف. مختلفة، متشابهة، مختلفة، متشابهة. أخذ، ترك، أخذ، ترك. حي، مات، حي، مات. منع، سمح، منع، سمح. غالي، رخيص، غالي، رخيص. شبعان، جوعان، شبع، جوعا. طيب، بعد أن نكرر مع الآن إن شاء الله نبدأ شرحنا كالتالي، لكن قبل البداية إلى الشرح، lakini kabla kwanza sherhe, هل هناك بحاجة إلى الشرح أم لا؟ Ipo haja ya kusherehesha au hamna? Maujuda إن شاء الله. طيب، كلكم لغة اللاد, lugha ya Kiarabu imeitwa lughatul lad kwa sababu kaida ya lugha zote za binadamu zinachukuliana baadhi ya zile tunazita alfabeti, matamshi ya lugha zinaathiriana. Kuna lugha nyingine sauti nyingine huzipati mpaka kwenye lugha nyingine tayari hapo. Na ndio maana inakuwa baadhi ya majina yetu kwa Kiarabu mengine, kwa mfano mngana, hiyo ngaa kwa Kiarabu haipo asili, lakini kwa lugha nyingine wanayo. Lakini lugha zote zina tabia kuchukulia, isipokuwa lugha ya Kiarabu tu ndio imepatikana harfu lad ipo kwenye Kiarabu pekee, hakuna lugha yote nyingine, ndio ikaitwa lughatul lad. Mara nyingine Waarabu wanaita lugha ya Kiarabu kwa sababu ile harfu ya lad inapatikana huku pekee tu. Nyingi zinachukuliana zimomote mote au sehemu mbali, lugha mbalimbali, lakini hii inapatikana kwenye Kiarabu ndio wanaita lughatul lad. Mafhum? Tayib. Alkalimatu aldaduha, maneno na kinyume chake. Lidu tumeshasema juzi moja tulitanguliza darasa hii tukasema maneno yako mengi, angalau takriban darasa mbili mpaka tatu tutayapata mengi kidogo. Lidu maana yake kinyume, zikiwa nyingi alladadu vinyume, sijituite ndo kama hapo alladaduha, maneno na kinyume chake. Au tulisoma neno juzi aksuha, kama unakumbuka, si ndio? Aksul aks, kinyume mbele, aksu maana yake kinyume, aksuhu kinyume chake. Tushafahamiana. Ai alkalimatu bimaana leo inshallah sanataalamu baadha kalimatin wa aksiha, tutajifunza baadhi ya maneno na kinyume chake. Wa min hadhihi alkalimati ba'dhuha af'alun, baadhi yake ni vitakuwa ni vitendo, wa ba'dhuha asma'u, na mengine yatakuwa ni majina, lakini aktharuha af'alu, vingi vyao kwa hapa leo nitakuwa ni vitendo. Tayib, linabda, acha tuanze. Kullukunna rakiba, amepanda, nazala, ameshuka.
Au ndo ameteremka. Kwa hiyo mtu labda pengine rakiba amepanda kwenye gari, kitendo cha kushuka kinyume chake, kupanda kushuka, nazala. Tutafahamiana. Kwa mfano arkabu sayara, napanda gari. Anzilu mina sayara, nateremka kwenye gari. Tushafahamiana. Kwa hiyo rakiba tare, unaweza kuja mtihani inshallah lugha ya Kiarabu kaambua hatil aladada lilkalimati lati, alete vinyume au kinyume cha maneno yafuatayo. Tushafahamiana. Unaweza kupewa rakiba au kapewa hiyo nazala, hata kupewa nazala maana yake ndo rakiba, haijalishi hata ikae mwanzo hata ikae wapi. Tayari hapo. Unaweza ukapewa neno jaidun, kitu kizuri, ubaki kibaya sayiun, au ukapewa sayiu, inawezekana jaidun kinyume chake, si ndio? Ukapewa pengine fataha, amefungua, kinyume chake amefunga, inabidi ujue. Tayib, kwa rakiba amepanda, nazala ameshuka. Tayib, kullukum alima. Mama na alima, nini maana neno alima? Amejua, si ndio? Jahila amekuwa mjinga, ndo hajui. Tushafahamiana, kinyume chake ni fi'lu jahila. Jahila amekuwa mjinga, hajui. Kwa alima amejua, jahila amekuwa mjinga. Mafhumu? Tayib, kullukum fataha, amefungua. Ghalaqa, amefunga. Kwa hata ukisema fatahtu dukana, nimefungua duka. Ghalaqtu dukana, nimelifunga duka. Kwa ghalaqa amefunga, fataha amefungua. Tushafahamiana hapa eh? Kwa ukisema hal Muhammadu ghalaka dukanahu, je, Muhammad alifunga duka lake? Naam, ghalaka. La, bal fatahahu, amelifungua. Tayib, kullukum dawama. Dawama kitu kimedumu au amedumisha. Inqata kimekatika, ghafla kimetoweka, ndo inqata. Hata ukisema kwa Kiarabu inqata'atil kahraba, umeme umekatika, ndo ile umezima ghafla, pengine inqata'ati alkahraba. Tunatumia hii kwa Kiarabu. Usijiuza nikitaka kusema kwa Kiarabu, kwa zile umeme kuna bahati nzuri au mbaya huwa unazima, ndo kawaida yake. Kwa ukizima sema kwa Kiarabu, kumbuka inqata'at alkahraba, umeme umezima, kahrabau. Inqata'ati alkahrabau, umeme umefanya nini? Umezima. Tushafahamiana hapo eh? Ehe. Hapa imekuja ta utanithi inqata'at, kwa sababu neno kahrabau linaingia katika sifa ya kike. Tushafahamiana. Alama moja jina la kike alifu mamduda, alifu ile kwenda juu. Kwa mfano neno samau, mbingu. Hadhihi samau, mbingu. Na ukitaka ujue kwa hili neno la kike, tizama samawati wingi wake. Kwa hili neno kahraba liko hali ya kike. Kwa inqata'at, ndio maana hapa kwenye filu tukaikata utanithi kwa sababu hiyo, umeme umezima. Tayib, kwa hiyo inkata kitu kutokuendelea, maana yake kutokudumu. Au tawaqafa, tawaqafa kitu kimesita, kimesimama, hakiendelei. Tushafahamiana hapo eh? Ikiwa kinaendelea tunaita dawa, maana wakati ile ya kudumu. Tawaqafa kimesita, hakiendelei. Unaweza kusema tawaqafa almataru, sasa hivi mvua kwanza imesita. Tayari mtu anaweza kuuliza hal yastamiru almataru hunak, huko mvua inaendelea? La, alana tawaqafa, sasa hivi kwanza imesita, imesimama tayari hapo eh? Kwa hiyo hiyo ndio maana kinyume chake. Tayib, kullukum mukhtalifatun. Mukhtalifa yenye kutofautiana, si ndio? Mutashabiha yenye kufanana, kushabihiana, au mutamathilatun. Tufahamiana hapo. Pia ipo moja mutamathila yenye mutamathilatun, kitu chenye kufanana. Kikiwa kina tofautiana tunaita mukhtalifa au mukhtalif. Mutamathila chenye kufanana au mutashabiha kinashabihiana. Tayib, kullukum akhadha. Akhadha maana yake nini? Amechukua, wamekamata. Taraka ameacha, hajakichukua kile kitu pengine. Akhadha amekamata, taraka ameacha. Tayib, hayya. Hayya amekuwa hai, mata amekufa, kinyume chake. Hayya fi'lu yenye ila hiyo, uzani wa fa'ila huo. Hayya amekuwa hai, fi'lu ambazo ila mbili zimefuatana. Shawana hapo? Katika fi'lu zenye ila zikifuatana mbili tunaita lafiful maqrun, hiyo inaitwa kitaalamu kiswarfa. Fi'lu ambazo ila mbili zimefuatana. Tayari, kwa mfano kama ile fi'lu nawa, wau na alifu mwisho.
Na kama hiyo hapo hayya, ye mbili zote harfu za ila zimefatana. Fahamia? Kama ile zina katika sarfa tunaita lafiful makrunu. Hizi mbili zimefatana, hii harfu ya ila na hii harfu ya ila, na hapa ye zote mbili harfu za ila. Hai amekuwa hai, mata amekufa. Tayib, kullukum manaa. Manaa amezuia, manaa amezuia. Kinyume chake samaha ameruhusu, samaha ameruhusu. Dari hapo ismah li, hebu niruhusu. Dari samaha yasmahu, anaruhusu mulari. Ismah samhu, kuruhusu. Dari haya ghali rakhisun. Ghali ndo kitu kiko ghali, na rakhisu manake kiko rahisi. Unaweza kaa samaku ghali, samaki uko ghali. Asamaku rakhisun, samaki ni rahisi. Tayib, shabaan. Shabaan manake ni mwenye kushiba, lakini kinyume chake jawanu, mwenye njaa. Tushafahamiana hapo eh? Ukisema kwa Kiarabu ana shabaan. Lakini sasa ninachokutaka ufahamu hizi mbili hizi hapa, kuna kitu kwenye sarfa kinakuja kinaitwa sifatul mushabbaha bismil fa'ili, sifa zenye kufanana na jina la mtenda. Ndo hizi. Sasa hizi kuna mizani mbili, kuna uzani mmoja unatumika kwa hali ya kike na mmoja kwa hali ya kiume. Tushafahamiana hapo eh? Yaani mmoja unaitwa fa'lanu, tusemeni fa'lanu. Fa'lanu mwenye kufanya lakini mwanamme, huu lilmudhakkari, huu unatumika kwa hali ya kiume. Tushafahamiana hapo eh? Na kuna mmoja tusemeni fa'la, huu ndo lilmuannathi, kwa nani? Kwa mwanamke, yani filu ikija hiyo. Kwa hiyo mbili hizo tutakuja kuziona hapo kwenye sarfa, haiko mbali ya darasa. Kwa hiyo kisa shabaanu ufahamu mwenye kushiba lakini mwanamme, mwanamke useme shabaa, uzani fa'ala. Tushafahamiana hapo. Na hata mwanamume kisa yeye jawanu, kwa sababu uzani wake wa fa'alanu, huu kwa kiume, huu fa'ala kwa mwanamke. Tushafahamiana. Kwa hiyo jawa, kwa hata wewe ukisema kwa mfano tunaweza tukasema ashfainat jawa, ashfaina ni mwenye njaa, lakini tukisema aliyu jawanu kwa mwanamume. Tushafahamiana hapo. Wallahi ana shabaa, huyo itakuwa ni mwanamke, akiwa mwanamume ana shabaanu. Kwa hizo mizani tofauti hizo liko ziko mbili. Fa'alanu kwa kiume lilmudhakkar, ina maana shabaanu. Dhamanu ni mwenye kiu, dham'a mwenye kiu mwanamke. Tayari. Atashanu mwenye kiu mwanamume, atasha mwenye kiu mwanamke. Zipo hizo, tushafahamiana hapo eh? Atashanu, ana atashan. Atashanu mwenye kiu mwanamume, akiwa mwanamke uzani ule tumesema atasha. Tushafahamiana hapo eh? Ni mizani mbili tofauti. Kwa hiyo kwa ufupi tu kwamba leo tulikuwa tuna alkalimatu alodadu, maneno na vinyume vyake au kinyume chake. Kwa hiyo rakiba amepanda, tumesema kinyume chake nazala ameshuka. Alima amejua, kinyume chake jahila amekuwa hajui, ndo mjinga. Fataha amefungua, kinyume chake ghalaqa amefunga. Kadhalika dawama amedumisha, inqata au tawaqafa amesita, na hakiendelei mbele hicho kitu. Mukhtalifa kitu tofauti, mutashabiha chenye kufanana. Akhadha amekamata, wamechukua, taraka ameacha, ndo kinyume chake. Hayya amekuwa hai, mata amekufa. Kadhalika manaa amezuia, samaha ameruhusu. Tukaona pia ghali tayari, kitu kilicho ghali, rakhisu kilicho rahisi. Kadhalika shabaan mwenye kushiba, lakini fahamu tumesema fa'lan huu uzani wa mwanamme, akiwa mwanamke aseme shabaa. Na hapa jawanu mwenye kushiba, kwa ndo uzani mwanamme, mwanamke jawaa. Atashanu atasha mwenye kiu. Tushafahamiana hapo eh? Farhanu mwenye furaha mwanamme, farha wa kike. Kwa hiyo ndio sheria. Wa fi nihayati hadha almataf, mwisho wa mzunguko huu, la yasauni illa an ashkurakunna ghayata shukri, bal nashkuru jamia almutabiina walmustamiina li hadhihi alqanati ainama kanu fi alalam sharqan wa gharba januban wa shamala, wa hatta law kana fi ba'dhi muhafadhati Tanzania naqulu lahum walakunna natamanna lakum hayatan saida wa ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaa min kulli marad.
Wa hirzan wa hisnan min kulli aduwi bani adam wal jan, wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqai fi darsi almuqbil biidhnillahi ta'ala.